Hello viewers, mambo vipi, mpo poa? Mnaendeleaje? Nawashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, kuview video zetu. Kwa kweli bila nyinyi sio hata ningekuwa wapi. Mimi nawashukuru sana, tunakuwa mdogo mdogo. Tunakuwa mdogo mdogo. We are growing slowly, slowly, slowly by slowly. I thank you. I thank you for sure. I appreciate your support to view my channel, to comment, to like, to share. Mimi kwa kweli nawashukuru sana na Mungu awabariki. Nataka tuangalie leo mada ya namna gani utatambua magonjwa kwa kuku kwa kuangalia kinyesi chao. Utatambuaje magonjwa ya kuku kwa kuangalia kinyesi chao? Katika hatua ya kwanza, wiki ya kwanza kabisa, katika hatua ya kwanza wakati wakiwa vifaranga ukiwapokea, wiki ile ya kwanza labda mpaka ya nne, kama kuku wako wanaharisha, kimsingi watakuwa na uharisho ule wa kwanza wa kutoka kutotolewa, ule ambao tunasema kwa watoto wadogo, ule umri wa kutoka kuzaliwa, ule watoto wanaharisha harisha, tunawapa mara madrip water mara nini, huwa tunahangaika hangaikaga sana. Sasa kuku anatakiwa aharishe vile siku mbili tatu, akate. Baada ya hapo atoe kinyesi kikavu. Kwa nini atoe kikavu? Atoe kikavu kwa sababu tayari wewe unakuwa umeshamwandalia antibiotic na pia unakuwa umeshamwandalia vitamini. Kwa hiyo unapompa antibiotic na vitamini inasaidia kusafisha matumbo, lakini pia inasaidia kukausha vitovu. Sasa ukiona kuku wako ndani ya wiki ya kwanza mpaka ya nne anaharisha tu nyeupe, anaharisha tu nyeupe, basi ujue huyo kuku ameingiliwa na maradhi, na maradhi hayo yanasababishwa na uchafu uchafu tu wa banda lililoweka, labda wakati mwingine unyevu unyevu wa bandani. Kwa hiyo wewe unachotakiwa pale kufanya sio kuanza kuhangaika, hey, wanaharisha typhoid. Hapana. Wewe pale unachotakiwa kufanya kuhakikisha banda lako liko safi. Banda lako liko safi, banda lako liko kavu na halina unyevu unyevu. Usafi tu ndo kitu cha msingi sana cha kuzingatia katika wiki ya kwanza mpaka ya nne. Tunaelewana jamani? Mimi nawapenda sana, ndio maana nawaletea vitu vizuri vizuri ili viweze kuwasaidia, tusaidiane wafugaji. Sawa jamani? Ndio maana nawaletea ili na nyinyi muweze kupata vitu viwili vitatu ambavyo vitawasaidia. Kwa hiyo hapa naweza kusema kwamba ukiwa msafi bandani mwako, kifaranga yule hawezi kuharisha. Mimi huwa nikiwapa tu zile antibiotic na ile vitamin glucose wanakunywa siku moja tu, siku ile wanayokuja umewapokea masaa mawili matatu ya mwanzo yale ndio unawapa glucose, alafu unawapa tena antibiotic na vitamin. Sasa mimi huwa nachanganya kwa sababu sioni kama kuna madhara. Glucose, maji ya kwanza kabisa ninayowapa wanapoingia bandani, glucose, antibiotic na vitamin nawachanganyia tu pamoja wanakunywa, kwa sababu glucose ni ya kumuongeza tu nguvu, kumuondoa ule uchovu wa safari. Kwa hiyo nawachanganyia tu pamoja. Kwa hiyo akishakunywa ile dawa wanatakiwa wawe salama kabisa na wapate kinyesi kikavu. Lakini ukiona wanaharisha, basi chunguza banda lako. Banda lako lazima liwe safi, liwe kavu, lisiwe na ubichi ubichi wala unyevu unyevu. Hiyo ndo namna utakayokabiliana na hiyo hali katika miezi ile ya mwezi ule wa kwanza, wiki ya kwanza mpaka ya nne. Lakini kuna ugonjwa wa kipindupindu, kinyesi cha njano. Kinyesi kama hiki kuku anapokitoa maana yake ana upungufu wa salfa. Kwa hiyo lazima umtafutie dawa zile za salfa. Kwa mfano utampatia ESB3, utampatia na Amprolium, ili kwamba sasa hapo ni wiki ya pili kwenda mwezi wa pili kwenda mbele. Lakini mimi binafsi nikiwapa ile antibiotic ambayo nawaambia hapa kila siku, Trimazine, kwa kweli kuku wangu hawasumbui mpaka wakifika mwezi wa tatu na kuendelea huko ndo wataanza kushambuliwa na magonjwa kama hayo. Na ndio maana huwa nasisitiza zingatia sana usafi kwenye banda lako ili kuku wako wawe salama. Kuku hautaweza kumzuia kudonoa chochote kichafu, hautaweza. Lakini ukiwa makini kwenye chanjo, ukiwa makini kwenye kuwapa zile antibiotic, kuku wako watafanya vizuri sana. Kwa hiyo utaangalia kama kinyesi kile cha njano ujue wana upungufu wa sulfa. Kwa hiyo utawapatia ESB3, utawapatia na Amprolium. Ukiona anapata coccidiosis, kile kinyesi cha kahawia cha brown brown hivi, unawapatia dawa za Vitacox, Anticox na Amprolium. Hiyo ni coccidiosis. Kwa hiyo unawapatia Vitacox, Ampricox na Anticox na Amprolium wanapokuwa wanatoa kinyesi kile cha brown. Hiyo ni coccidiosis. Lakini kuna mdondo, kinyesi cha kijani. Mdondo kwenye kinyesi cha kijani hapo unatakiwa tu kutoa chanjo.
Kuna magonjwa mengine huwa hayana tiba, lakini wewe ukiwapa chanjo kwa wakati, hayo magonjwa hayatawapata. Lakini ukiona umerukaruka kuwapa chanjo, tegemea hicho kinyesi cha kijani utakipata mdondo. Kwa hiyo wanatakiwa uwape chanjo. Sasa unapowapa chanjo, hakikisha kwamba hauwapi antibiotiki wala sulfa yoyote. Iwe chanjo tu peke yake. Umewapa maji meupe kama leo, kesho unawapa chanjo, unawapa siku kadhaa mbele. Na kama miongoni mwa wale kuku kuna wagonjwa tayari, inabidi uwatoe, watibiwe, wapone kwanza, alafu ndio uje uwape chanjo. Chanjo hautakiwi kuwapa kuku ambao tayari wanaumwa. Nazungumzia Newcastle, nazungumzia gomboro, nazungumzia na ile chanjo ya ndui. Chanjo zote hutakiwi kumpa kuku kama anaumwa. Kama anaumwa unatakiwa umtibu kwanza, hakikisha amepona, alafu ndo unampa chanjo. Kuna joto kweli huku tuliko, kwa hiyo tuvumiliane tu. Kwa hiyo unapoona kinyesi cha kijani ujue huyo kuku wako anakabiliwa na mdondo. Lazima utafute chanjo, ujichunguze mwenyewe. Uliwapa chanjo kwa wakati? Kwa kawaida siku saba, siku saba za mwanzo, siku saba zinazofuata, siku saba zinazofuata tena na siku saba za mwezi, ili kutimiza mwezi mzima. Kila siku ya saba, yaani siku ya saba, siku ya 14, 21, tumeshaongelea sana hayo mambo. Zile chanjo uzifuate kwa utaratibu wake ili kuwaepusha na huu ugonjwa wa mdondo. Lakini kuna typhoid. Kinyesi kinakuwa cheupe. Kinyesi kile kikiwa cheupe na huku nyuma kwa kutolea kinyesi kunakuwa kumeloa kabisa. Yaani unaona kuku mpaka hata anadondosha uchafu mweupe. Manyoya yale yote ya kule nyuma yanakuwa yameloa kabisa. Hiyo ni typhoid. Sasa kwenye hiyo typhoid hiyo hapo lazima ushughulike na ESB3, Amprolium. Na Amprolium hizi sasa zimegawanyika, inategemea umechukua kutoka nchi gani. Kuna Amprolium za Kenya, kuna Amprolium za sijui za wapi kule nje. Kuna nchi fulani inatoa Amprolium na dawa zao ni nzuri sana. Sasa ukifika, nitatafuta lile jina alafu nitakuambia. Ukienda kununua hizo dawa kwenye cover lile, kwenye ile karatasi ya nje wameandika kabisa zinatoka wapi. Sijui ni Italy kama sikosei. Hizo dawa ni nzuri sana Amprolium. Lakini hizi za humu mwetu humu nyingi zinakuwa feki, huwezi kujua original ni ipi na feki ni ipi. Lakini mimi natumia hizo dawa za Italy, nafikiri ni Italy kama sikosei. Ni nzuri sana hizo za Amprolium. Kwa hiyo utatumia ESB3, utatumia na Amprolium. Kwa kawaida sasa utawapa ile dawa tiba siku 5. Utawapumzisha, utaendelea na vitamini tu. Wakati wanakunywa dawa na vitamini unaendelea nayo. Utaendelea na vitamini, utaendelea na vitamini, baadaye unawaanzishia tena, unarudia ile dozi kuhakikisha kabisa yani ile hali imekata kabisa. Wakati huo ujue unapoona kuku ameanza kupata hilo tatizo, watenge wale wenye hilo tatizo, watenge, waweke pembeni. Waweke pembeni ili kwamba uweze kuwatibu. Alafu hawa huku waliopo huku nyuma ambao wako wengi na hawajaathirika, wao unawapa pia kama kinga. Unawapa dawa hiyo hiyo ili wasipate huo ugonjwa. Lakini hawa huku unawatibu, lazima uwatenge. Usipowatenga wataambukizana. Mimi mara nyingi kwangu hapa wanapata huo ugonjwa wakishafikia umri wa miezi 4, 5, wameshaanza kutaga. Kwa hiyo unakuta kwamba hata utagaji wao unakuwa mgumu. Wakati mwingine yai linang'ang'ania hapa nje, ni kwa sababu ya typhoid, inakuwa imeshika sana na kunakuwa kuna maji maji sana, yani kile kinyesi kinajipakapaka pale nje, wakati wote panakuwa na unyevu tu kwenye manyoya yake hapo. Kwa hiyo yai linaweza likafika akashindwa kusukuma likaganda hapo nyuma. Kwa hiyo ni kwa sababu ya typhoid. Kwa hiyo unatakiwa kutibu kwa ESB3, unatibu na kwa Amprolium. Hiyo ni typhoid. Tunaelewana jamani? Alafu ya mwisho ni gomboro. Kinyesi cha majimaji na njano. Sasa hiyo unaangalia. Mimi mara nyingi natumia sana Trima Farm. Yaani Trima Farm inanisaidiaga sana kuokoa magonjwa ya kuku, magonjwa mengi ya kuku. Kama ninawapa time to time, mara kwa mara, sio mfululizo. Kuna wakati wa kuwapa siku 5, unawapumzisha vitamini, maji meupe, vitamini, maji meupe, unakuja unawapa dawa hii kwa ajili tu ya kuwakinga. Mimi huwa nakinga zaidi kuliko kutibu. Ninakinga zaidi inamaanisha kwamba zile chanjo wanapata kama kawaida, zile chanjo 4 za awali na ile chanjo ya ndui wanapata kwa wakati ndani ya ule mwezi. Sasa ninapoanza kuwafuga wenyewe sasa zile chanjo nimemaliza, manake baada ya kumaliza zile chanjo zote 5 utakuwa unakuja kuwapa sasa kila baada ya miezi 3 unawapa chanjo. Kama ni Newcastle kila baada ya miezi 3 unawapa gomboro hivyo.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu nakuwa nimemaliza ndani ule ya mwezi ule, kwa hiyo siwapi tena chanjo kama gomboro, Newcastle. Ninawapa kinga ya hizi dawa ili wasipate hayo magonjwa, kwa sababu kwa umri wao unaruhusu kupata hayo magonjwa. Kwa hiyo pamoja na usafi, lakini nawapa na hizo dawa kuwakinga. Magonjwa yanaweza yakatokana na mazingira labda machafu, lakini chakula kinaweza kikawa contaminated, pia inaweza ikaleta haya magonjwa kwa kuku. Kwa hiyo mimi ninachojitahidi ni kukinga zaidi kuliko kuuguza wagonjwa. Ndio maana utakuta mara nyingi bandani kwangu kunakuwa hakuna mashambulizi sana ya magonjwa. Kwa hiyo wewe ukitaka kutambua magonjwa hayo, basi fuatilia hii video vizuri mwanzo mwisho na uandike ili kwamba iweze kusaidia kwa kumbukumbu ya baadaye. Unapoona unakutana na hilo tatizo, unaenda kwenye kimemo chako unaangalia. Ukiwa na notebook ni vizuri zaidi. Unaangalia hivi kinyesi cha rangi maana yake nini? Basi unatafuta dawa au unaenda duka la madawa unaambia kuku wangu anapata kinyesi cha aina hii. Wao pia watakusaidia ni dawa gani utumie. Hizo dawa sasa ziko zinatolewa na makampuni mbalimbali. Unaweza ukachukua kampuni fulani ukamtibu kuku wako asipone. Unarudi tena dukani unabadilisha kampuni. Muhimu sana kufanya hivyo kwa sababu sio kampuni zote zinatoa dawa bora na kuna dawa feki pia. Kwa hiyo huwezi kujua utaangukia kwenye dawa ipi. Kwa hiyo unajaribu dawa, unajaribu dawa mpaka baadaye unakuja kuipata dawa ambayo ni exact, itakuwa inakusaidia kila wakati unapopambana na tatizo kama hili. Lakini kumbuka kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo kuku wako akishamaliza ile miezi miwili mitatu, anza kuwakinga magonjwa kama ya typhoid, gomboro, mdondo, kipindupindu. Usafi ni muhimu sana. Hizi dawa tumezitajataja hapa zina gharama sana, zinauzwa bei ghali. Kuna kipakti tu cha karatasi hivi mpaka shilingi 15,000. Kwa mfano hizo Anticox na Vitacox zina bei sana. Amprolium hii pia ina bei sana. Tima Farm pia nayo ina bei sana. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe tu uwe makini na kuku wako ili kuepusha magonjwa. Vile unavyoepusha magonjwa unapata mwenyewe kuishi bila stress, lakini pia inakusaidia kusave pesa yako badala ya pesa wakati wote kuhamishia kwenye tiba. Unapokuja kuwapeleka sokoni, uingize gharama za dawa, chanjo zote uingize ili uweze kuona faida. Umepata faida au ulifuga tu kwa mazoea kwa sababu watu tu waone una kuku na haujapata faida yoyote. Kwa hiyo lazima uangalie namna ya kuepusha magonjwa ili kwamba gharama zisiwe nyingi zaidi mpaka ikafika mahali ukakosa hata kuona faida ambayo wewe ilikusukuma kufanya hiyo biashara ili uweze kupata faida na kufanya mambo yako mengine ya kimaendeleo. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na matumizi ya hizi dawa. Ni hayo tu kwa leo nilikuwa nimekuletea ili kwamba uweze kupata namna, uweze kutambua magonjwa kutokana na vinyesi, kwa sababu sio lazima kuku asinyae. Anaweza akawa anaharisha lakini wala asinyai, anachangamka, anakula, siku tu utashtukia amekauka hapo. Kumbe alikuwa na tatizo muda mrefu. Kwa hiyo lazima uchunguze vinyesi unapoingia bandani. Niliwahi kusema mara moja hapa, ni muhimu uingie bandani unapokuwa na makundi ya kuku, kukagua kuku wako na kuchunguza vinyesi ili uweze kutibu mapema, hata wakiwa wawili watatu, alafu una banda zima la kuku 200 ukawabaini wale na kuwatenga kuanza kuwatibu, utakuwa umeokoa hao wengine ambao wamebaki. Sawa jamani, mimi nawapenda sana. Ninachokusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike ili kwamba kuweze kukuza chaneli yetu. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Ciao.